Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi ni Ally Kashmiry live kutokea Niznhy Novgorod hapa nchini Russia, ambapo kimsingi ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba unapata taarifa na maarifa sehemu ya kongamano la World Youth Festival 2025 ambapo linafanyika katika huu mji wa Nizhny, ambao kimsingi kongamano hili linawakutanisha takriban vijana 2000 kutoka duniani kote. Nikuambie wazi ya kwamba kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja Mataifa linasema wazi ya kwamba kadri ya siku zinavyokwenda idadi ya vijana inapungua, lakini kuna kitu kinaitwa demographic dividend, ambapo kimsingi mgawanyiko wa jiografia na maeneo mbalimbali inasababisha uwepo mkubwa sana wa kundi la vijana kugawanyika kwenda maeneo mbalimbali. Hiyo yote ni kwenye kutafuta maisha, kutafuta kitu ambacho ni cha halali ili mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa katika eneo hili la Nizhny ambapo kongamano la World Youth Festival, moja ya lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanakutana hapa na kujadili masuala mbalimbali mtambuka, lakini hili ni baada ya agizo la Rais wa Urusi Vladimir Putin kushinikiza kwamba lazima kuwepo kwa makongamano mbalimbali ikiwemo kuanzishwa kwa kongamano la World Youth Festival ambalo linafanyika kila mwaka hapa katika nchi ya Russia katika maeneo tofauti tofauti, mwaka wa sita hivi sasa. Lakini kadri ya siku ambavyo zinakwenda kongamano hili linazidi kukua, na Rais Vladimir Putin huwa ushiriki wake unakuwa mkubwa kwenye kuweka msisitizo wa mashirikiano ya vijana kutengeneza new generation ambayo kimsingi itaungana na masuala ya biashara. Eneo hili unaloliona ni eneo la wazi la nje ambalo watu wengi huwa wanalitumia kwa ajili ya kupumzika na kufanya movement, lakini kuna maeneo kadhaa ikiwemo White House. Hili ni jengo ambalo hapa linafahamika kama White House na ndani kuna session kadhaa zinaendelea. Vijana mbalimbali ambao wanashiriki kwenye session ambalo lipo kwenye jengo hili la White House unaloliona hapa upande wangu wa kushoto. Tanzania hakuna matata. Alright.